Murakoze cyane. Ndugu Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa Tanzania Bara, Comrade John Mongella, kinitambue uwepo wa Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu, lakini pia Comrade Fadhili Maganya, mwenyekiti wa wazazi, na hao wote wawili ni waratibu wa kampeni zetu kwa mikoa ya Kigoma, Rukwa na Katavi. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, lakini nitambue uwepo pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora na waneki wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wa hapa Kigoma na wa Tabora. Lakini pia nijue uwepo wa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake kuanzia kanda ya taifa, ngazi ya taifa, mkoa, wilaya mpaka tulipo. Mgombea ubunge wa Kigoma Kusini ndugu yetu Nuru Kashakali maarufu Kandahari. Kwa haya majina nilijua na kuja kukutana na Muhindi mwenye madevu mpaka kifuani, lakini kumbe ni Mswahili tu wa Kigoma. Nashukuru kukufahamu. Wagombea wa udiwani kwa tiketi ya CCM, viongozi wetu wa dini, wazee wa Uvinza, wana vikundi mbalimbali vya burudani na vikundi vya hamasa mliopo nasi. Nitambue pia uwepo wanahabari, ndugu zangu wanahabari, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, kwanza mniruhusu nami nimshukuru Mungu kwa kutujalia kufika salama hapa Uvinza. Kwa mara nyingine tena nashukuru nimekuja Uvinza. Aidha niwashukuru sana kwa mapokezi haya makubwa na ya kipekee wana Uvinza. Nashukuru, asanteni sana kwa upendo na ukarimu wenu ambao ni wa thamani kubwa kwangu. Ingawa nimeingia Kigoma jana, hiki ni kituo changu cha kwanza cha kampeni na nashukuru tumeshapiga hodi, mmetuitikia, hivyo sina budi kuwashukuru sana. Ndugu zangu, kabla sijaendelea, nitumie fursa hii kuwashukuru uongozi wa chama na wote walioshirikiana nao kule mkoa wa Tabora. Nawashukuru, nimekuwa na ziara nzuri, tumepata wasaa mzuri wa kuomba kura, lakini pia wamekuja kunikabidhi kwenu na natumai wamewakabidhi na mmenipokea vyema. Asanteni sana Tabora, tunawashukuru sana. Ndugu zangu wana Uvinza, mwaka 2020 tuliinadi kwenu ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumemaliza kuikamilisha utekelezaji wake mwaka huu. Leo baada ya kutekeleza kwa mafanikio makubwa ilani hiyo, tumepata ujasiri wa kuja tena kwenu ili kuwaeleza yale tutakayotekeleza miaka mitano ijayo na kuleta ilani ya Chama cha Mapinduzi mikononi kwenu, muiangalie na mtupe ridhaa ya kwenda kuifanyia kazi. Ndugu zangu, Mheshimiwa mgombea wa ubunge hapa Kashakali amezungumza mambo mengi ambayo yamefanywa ndani ya wilaya ya Uvinza, nami nataka nigusie kidogo nikiungana na yale aliyoyasema. La kwanza ni lile la ujenzi wa hospitali ya wilaya, lakini vile vile tumeongeza vituo vya afya ndani ya wilaya hii na tumejenga zahanati nyingi kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Pamoja na hayo, tumeongeza upatikanaji wa dawa kwa 11% na sasa upatikanaji wa dawa ndani ya wilaya hii ni 91%. Tumefikia pahali pazuri sana. Nadhani kwa sasa hamuendi na kuambiwa dawa kanunue, hapana.
Dawa zote zinapatikana hospitali. Mkakati wetu tunapokwenda mbele na mkitupa ridhaa ni kuanza kwa majaribio utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa wote, na tuone unavyoendelea. Tukiweza vizuri, basi mpango huu utafanyika kwa nchi nzima. Vile vile tutajenga vituo vya afya vya Kadanga, Kabeba na Basanza. Tutakamilisha na ujenzi wa zahanati ambazo sasa zinaendelea kujengwa za Msihezi, Lagosa, Sambala, Rulinga na Kahwibili, pamoja na kukamilisha ujenzi wa jengo la mama na mtoto kule Lya Busende. Natambua pia haja ya kujenga kituo cha afya Kazuramimba ambayo Mheshimiwa mbunge amesema vizuri, kwa kuwa idadi ya watu inakuwa kubwa na zahanati iliyopo haikidhi mahitaji. Kwa hiyo kituo hiki Mheshimiwa mgombea tunakwenda kukijenga hapa Kazuramimba. Kwa upande wa elimu, kwa upande wa sekta ya elimu, tumeboresha mazingira ya kujifunza na kujifundishia. Tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 13 kuboresha elimu ya msingi, ikiwemo ujenzi wa shule mpya za msingi 34 kama mbunge alivyosema, zilizotuwezesha kukidhi mahitaji ya udahili ya wanafunzi kwa zaidi ya 100% ya lengo tulilojiwekea. Vile vile tulileta shilingi bilioni 19 zilizojenga shule za sekondari na kufanya idadi ya shule za sekondari sasa kufikia 31. Lakini pia kwa kutambua mahitaji ya ujuzi katika soko la ajira kwa vijana, tumeleta shilingi bilioni 2.8 au milioni 800 zilizokamilisha ujenzi wa chuo cha elimu na mafunzo stadi yani VETA, pamoja na kuboresha mazingira ya kujifunza na kujifundishia katika chuo hicho. Tunapoendelea mbele na mkitupa ridhaa, tutaendelea kuboresha miundombinu ikiwemo kukamilisha kituo cha walimu hapa Uvinza na hali kadhalika kuendelea na mpango wetu wa elimu bila ya ada kuanzia chekechea hadi sekondari. CCM oye! Nani kama CCM? Uvinza oye! Kazi na utu. Nawashukuru sana. Jambo jingine ninalotaka kuwahakikishia ambalo tumelifanya vizuri, na naambiwa Uvinza hapa kina mama ni walimaji wakubwa sana na wazuri sana, wanalima maharage mengi sana, na nimeambiwa kwamba mbolea ya ruzuku pamoja na pembejeo na huduma za ugani zimewasaidia sana. Kwa tutaendelea na kuleta mbolea na pembejeo kwa njia ya ruzuku kwa wakulima, lakini vile vile kwa wafugaji kama wapo ndani ya Uvinza, tutaendelea na ruzuku zetu kama tulivyofanya nyuma. Kubwa zaidi, kwa kuwa
Ni jukumu letu sote kuhakikisha biashara zetu za utalii na urithi wetu wa asili unahifadhiwa.
soko nimeambiwa wanauza biashara zao pembeni mwa barabara. Kwa hiyo niwaahidi kina mama, mimi nikishirikiana na mbunge wenu wa viti maalum Zainab Katimba na mwingine ni nani? Bengi Isa, wabunge viti maalum waje hapa mbele. Katimba yuko wapi? Ametoka. Lakini kwa ujumla niseme, tukisaidiana na wabunge wenu wa viti maalum tutawajengea shedi au mabanda pale ya soko, kina mama muweze kuuza bidhaa zenu kwa raha, pahali pazuri penye kivuli, muwe mmetulia, mnauza biashara zenu. Kina mama oye!
Asante sana. Ndugu wananchi wa Uvinza, jambo jingine ni kwamba tumefanikiwa kuunganisha umeme katika vijiji vyote vya Uvinza. Kazi inayoendelea, tuko kwenye vitongoji, lakini katika hatua hii tumefanikiwa kuunganisha kaya na umeme uliofika kutoka kaya 2072 zilizokuwa na umeme kabla, na katika kipindi hiki tumeunganisha kaya 9613. Kwa hiyo watu wengi wa Uvinza hapa wana umeme majumbani kwao. Tutaendelea na kazi hiyo samahani, mpaka wote tuwe tumefaidika na umeme unaokuja vitongojini na vijijini kwa ajili ya biashara, lakini pia matumizi ya nyumbani. Lakini iseme jitihada hizi pia za kuleta umeme zitachochea hatua nyingine za kiuchumi, ikiwemo uanzishwaji wa viwanda vidogo kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao. Sasa wakati tukifanya yote haya, hatukuisahau sekta ya uvuvi ambayo natambua inazalisha ajira kwa vijana wengi. Tumeleta shilingi milioni 442 kwa ajili ya mikopo yenye riba nafuu ili kuwawezesha wavuvi wadogo wadogo na wenyewe waweze kufanya kazi zao kwa utulivu. Hapa pia tuna mradi wa kitaifa wa ujenzi wa reli ya SGR, reli ya kisasa inayokuja Kigoma, inatoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, ikifika Uvinza inakwenda mpaka Msongati kule Burundi, na Burundi wataijenga inakwenda Afrika Kusini. Tumefanya hivyo ili tuweze kufungua njia za kufanya biashara. Bandari yetu ya Dar es Salaam inashusha mizigo, inakuja kwa reli kote mpaka inakwenda kule Kongo DRC. Sasa Kigoma, hii ni fursa kubwa sana sana sana. Hapa Uvinza bila shaka kutakuwa na kituo kikubwa cha reli hii. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo wana Uvinza tunaomba mjipange, muitumie kibiashara. Mbali tukiusafiri, lakini kibiashara. Inakwenda kuifungua wilaya hii kwa kiasi kikubwa na inakwenda kukuza uchumi wa wilaya hii. Ndugu zangu wana Uvinza, natambua maendeleo, kila tukipiga hatua moja basi tunahitaji hatua nyingine. Pamoja na yote yaliyofanyika, lakini natambua kwamba bado mahitaji ya maendeleo kwenye nyanja mbalimbali bado yapo na yanatakiwa. Natambua kuna uhitaji wa kivuko cha MV Ilagala kinachounganisha mawasiliano kata 6 kwenye mto Malagarasi. Kwa kuwa kivuko kilichopo kinazidiwa na hakikidhi mahitaji. Hili ni swala la kipaumbele na tutaendelea kulifanyia kazi. Pamoja na maboresho, ninafahamu pia baadhi ya barabara ni mbovu na hazipitiki kipindi cha masika. Kwa mfano, barabara ya Irunde Kansibu Uvinza ambayo inakwamisha shughuli za uchumi za wananchi wa Uvinza. Barabara hii na nyingine nyingi tutazikamilisha kama ilani ilivyotuelekeza. Vile vile tutaboresha barabara za Kalia Junction Katavi Boda kupitia Lugalaba na Ubanda. Tutaboresha pia barabara ya Lugongoni A mpaka Luhama na Rukoma Buhingu mpaka Mahale, pamoja na kujenga barabara za ndani Nguruka kilomita 5 na Uvinza kwa kiwango cha lami. Nashukuru sana wanachuo. Aidha, Tutaendelea pia kujenga madaraja katika barabara ya Simbo Ilagala Kalya, Tabora Uvinza Kidahwe na Kigoma Kanyani. Madaraja yote na barabara hizo tunakwenda kuzijenga. Kadhalika ninafahamu kwamba kuna changamoto ya maeneo ya kilimo ambayo nayo kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa na wilaya zenu taangalia nini cha kufanya. Ndugu zangu, haya yote tuliyoyaahidi hayawezi kukamilika ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa ridhaa yenu pale mtakapopiga kura ya ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe, itakapofika tarehe 29 mwezi wa 10, mwezi ujao tu, kama mlivyokuja uwanjani hapa, na nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Kama mlivyokuja uwanjani hapa, naomba muamshane asubuhi mapema, mwende vituo vya kupiga kura, mwende mkakichague Chama cha Mapinduzi ili tuweze kufanya yote haya ambayo tumeyasema hapa. Chama cha Mapinduzi kimeshaonesha uwezo na tunajiamini tunaweza kufanya mengine kama tulivyoweka kwenye ilani zetu. Ndugu zangu wana Uvinza, mbele yenu hapa ni wabunge. Karibuni hapa.
Waheshimiwa wabunge, karibuni.
Marhaba, salama. Kuna mbunge anayegombea kwenye jimbo hili la Uvinza, lakini pia kuna mbunge wa viti maalum ambao nitawakabidhi ilani pamoja na madiwani. Baadaye tutawaomba kura sote kwa pamoja.
Haya, waheshimiwa wagombea udiwani, mnyanyue ilani zenu juu wakati wagombea ubunge wanakabidhiwa ilani.
Ndugu zangu wana Uvinza, madiwani wamenyanyua ilani juu. Wana ilani za aina mbili. Wana ilani ya kitaifa ile kubwa, lakini wana ilani ndogo ambayo ni maalum kwa mkoa wa Kigoma peke yake. Kwa ukitaka kujua Uvinza kuna miradi gani itakayoletwa au iliyotekelezwa, angalia hicho kitabu kidogo kabisa hicho. Kitakwambia Uvinza tunakuja kufanya kitu gani. Sasa ili tuweze kufanya, tunaomba kura zenu kwa mafungu matatu. La kwanza ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambaye ni mimi niliyesimama hapa. Wananchi mmeniona. Lakini fungu la pili ni la mbunge wenu wa jimbo, ndugu Kashakali maarufu Kandahari, ni kijana wenu. Naomba muamke asubuhi mapema sana mkampigie kura. Lakini ili tuweze, halmashauri iweze kutimiza yale tuliyoyapanga kwenye ilani, lazima tupate madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana, tarehe 29 mwezi wa 10 kachagueni mgombea urais, mgombea ubunge na wagombea udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wana Uvinza, sasa nione mikono yenu ambao wataamka mapema sana. Asante sana. Sasa hapa katikati msinyooshe, nataka kule mwisho kule. Kama ni wana Uvinza mnyooshe mikono kule mwisho kule. Haya, mikono juu watakao kwenda kupiga kura. Ulakoze chane, nawashukuru sana. Ndugu zangu, Mungu awabariki, awajalie uhai na uzima, awape nguvu na afya, ili tarehe hiyo ikifika wote twende tukapige kura. Mungu awabariki na tunaomba kura zenu. Asanteni sana. Asante sana.
Uvinza oye!